Taifa. Rais Dr. John Pombe Magufuli ameongoza mamia ya waombolezaji kuuaga mwili wa aliyewahi kuwa waziri wa elimu marehemu Joseph James Mungai aliyefariki dunia Novemba 8 mwaka huu baada ya kuugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Beatrice Erki ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwili wa marehemu Joseph Mungai unatarajiwa kusafirishwa kesho asubuhi kuelekea Mafinga wilayani Mufindi mkoani Iringa kwa ajili ya maziko. Marehemu Mungai ambaye aliwahi kuwa mwanasiasa mkongwe amewahi kushika nyadhifa kadhaa enzi za uhai wake ikiwemo uwaziri katika awamu nne za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia awamu ya kwanza iliyoongozwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Aidha, marehemu Mungai alitumikia jimbo la Mufindi akiwa mbunge kwa muda wa miaka 35. Akizungumza kwa niaba ya serikali, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Dr. Augustine Mahiga amesema waliokuwa wakiishi na Mungai walimtambua kuwa ana karama ya uongozi kutokana na matendo yake, kwani alitumia kwa faida ya jamii kupitia uongozi alokabidhiwa akiwa na umri mdogo.
Uongozi peke yake ni tunu, ni sifa, lakini kipimo cha uongozi ni jinsi unavyotafsiri uongozi wako katika kujenga imani ya wale unaoongoza kwako.
Amewahi kuwa waziri wa kilimo kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1975, kisha mwaka 1980 mpaka 82 na baadaye mwaka 2006 mpaka 2007. Alikuwa waziri wa elimu mwaka 2000 hadi mwaka 2005 na waziri wa mambo ya ndani ya nchi mwaka 2007 mpaka 2008.
Uongozi wa elimu ni mfumo mzima ambao labda pengine pale kulikuwa kama kuna eneo ambao mnadhani paliumba, ni vizuri pia muone ni maeneo gani ambayo yalifanikiwa katika awamu yake badala ya kuangalia upungufu tu.
Marehemu Joseph Mungai amewahi kushika nyadhifa nyingi enzi za uhai wake, lakini kubwa zaidi amewahi kuwa waziri mdogo kabisa wa kilimo enzi za utawala wa baba wa taifa Rais Julius Nyerere akiwa na umri wa miaka 28 tu. Nikiripoti kutoka hapa Karimjee jijini Dar es Salaam, Beatrice Erki, Channel 10.
Mwili.